Na mizimu lazima na vile vitu vyao vyote viachiliwe. Vilete kesho hapa, tutavichoma moto. Sema amen. Tukishachoma moto na hilo pepo linakuachia na hakuna agano tena. Sema amen. Sema amen. Kuna wakati anasema kabisa tutaondokaje wakati bado ana vitu vyetu, sawa eh? Kwa hiyo wakiondoka hata hapa, ukienda kule njiani unakutana nao, sawa eh? Wanakuvaa tena. Kwa hiyo kesho wale wote wenye maagano, mlipewa vitu fulani, vilete hapa, tutavichoma hata kwa siri tu, sawa eh? Hatukuaibishi, tutavichoma kwa siri na Mungu atakusaidia. Mpigie Yesu makofi. Inua mikono juu wale ambao wako tayari.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu Mkuu wa makanisa.
Na wachawi kwamba mimi mtoe ili wamchukue.
Oh, aliongea nao kwa namna gani?
Alipokuwa anarudi field walikuwa wamemzoea, lazima aende akale chakula kwao ndani ya majirani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilijua ni upendo tu.
Majirani. Sawa. Wewe ukajua ni upendo tu pale nyumbani kwa sababu ni majirani. Mnaishi vizuri.
Akirudi anaenda kuripoti
Lakini wao wale hujui moyo wao ukoje.
nyumbani, anakula saa 8 usiku.
Saa 8 usiku.
Ila akirudi ndio anaenda huko kula.
Ehe.
Kwa hiyo akaenda, hao majirani waliniomba niwaagizie mafuta kwetu mimi si.
Ehe. Sawa.
Nikawaagizia. Aliporudi akasema mbona mafuta hayako store?
Jamani, hizo maiki hazina kazi. Betri zimeisha.
Akaniambia mbona mafuta hayapo store?
Isogeze, isogeze tu hapa. Isogeze mama hapa.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mafuta hayapo store kwa sababu haya mafuta ya mama zako wameagiza.
Ukamwambia. Ehe.
Akasema hao wananisumbua, inapaswa niwapelekee.
Bwana Yesu.
Akabeba mafuta akawapelekea.
Akachoma.
Alipowapelekea ndio yalimalizika yote huko.
Kwa yale mafuta ndio yalitumika kama lango la kumchukua.
Ndio.
Lakini huko nyuma uliwahi kusema kwamba yule kijana inaonekana alikuwa na nyota kali sana.
Walitamka wenyewe tulipohamia kule, kwa sababu sisi mwanzo tulikuwa tunakaa Temeke.
Kwa hiyo wakasema kwamba huyu kijana ana nyota nzuri.
Alipokuja alikuwa anasoma Santika Road Mwanza.
Ehe.
Kwa hiyo alipofika tu likizo, wakasema wewe unakaa na mawe ndani.
Anakaa mawe.
Na mawe ndani.
Mawe gani?
Nikamwambia mawe gani? Akasema mwanao ni pesa tupu.
Unaona jamani.
Wachawi hawataruhusu aishi.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mwambie jirani yako wewe ni pesa tupu. Kumbe unaweza ukawa umekaa ni masikini, kumbe ni tajiri. Haleluya. Yaani wewe unajiona masikini lakini wenzako wanakuona ni tajiri. Sikiliza, kuna watu wamechukua, nimekuwa nikifundisha hapa habari ya nyota, hazina. Sikiliza, nyota ndio kibali, nyota ndio mafanikio, nyota ndio hatima ya mtu. Sasa shetani anachokiangalia, haangalii mwili wako, anaangalia hatima yako. Sikiliza, na watu wengi nimesema wameibiwa nyota zao na maisha yao yanaishi, wanaishi watu wengine. Mtu anatembelea gari, wewe unatembea kwa mguu. Sikia, sikiliza. Hapa anasema umekalia mawe ndani. Huyu mtoto wako ni pesa,
Ndio walivyoniambia wewe unakaa na mawe ndani, ila angalia wachawi hawata.
hawatamwacha.
Kumbe wakati wananiambia
Wakati huo sasa huyu kijana yuko dini gani? Ni dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu bahati mbaya, na Yesu hana. Sasa atafanya nini? Maanake ni mboga yao, si ndio?
Ndio.
Maana kule si hakuna nguvu, si tulikuwepo kule. Hakuna nguvu ya kushindana na nini? Na uchawi.
Na baada ya alikuwa anakuja ndani, anakuja anakuita.
Subiri sasa. Soma kwanza.
Alikuwa anakuja anasema we mama wewe.
Alikuwa baada ya kufa. Kwa hiyo akafa.
Alikuwa ndio.
Mkamzika. Mkamzika. Baadaye akawa anarudi.
Anarudi. Kwanza siku ya 40 alienda live kwa mwaji wa mwili na nyama kwa bibi yake ambaye ni mamangu mdogo.
Akaenda kwa bibi yake.
Akaingia ndani. Akamwambia ambaye mamangu mdogo ana mtoto ambaye yeye anamuita mama mdogo.
Sawa.
Na njaa sana nipakulie chakula.
Ale. Maana yake yuko hai.
Yule bibi akapakua chakula ili amkabidhi kakuta Ndio.
Maana yake yuko hai. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaishi.
Anaishi, na juzi nimekutana naye ila anatembea kama upepo.
Wapi? Acha wewe. Umekutana naye wapi?
Mimi nilienda kutoa hela, ilikuwa majira ya saa 5 usiku. Nikamwona mtu mbele. Nikaona si mwanangu huyu.
Sawa.
Anatembea ila atembei hivi kama
Anatembea hivi. Maana maiti waga inatembea hivi.
Nikashindwa nisemeje nilipolala usiku.
Kwa nini ukumshika mkono?
Anatembea haraka
Wewe ni mzembe mama. Wewe ni mzembe. Kwa nini ukumshika mkono ukamleta? Hebu sema njoo. Sema njoo. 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 Wanarejeshwa kwa jina la Yesu. Mama unatakaje?
Nataka Nimeonyeshwa na Mungu mpaka gereza aliloshikiliwa.
Ukaonyeshwa na Mungu gereza alimo.
Mpaka huyo mama, mpaka nilienda kwa huyo mama. Hapo kutoka kwangu ni nyumba kama ya 4.
Sawa, sasa shika hii picha. Tukimaliza hapa tutamwombea na atarudi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Piga Yesu makofi tena pale.
Amen.
Ongeza makofi tena kwa Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako, angalia usichukuliwe. Wakati naenda Burundi, nimefika Kigoma,